Mimi niko tayari kumpa hata ofa ya White Scheme All Put bwana Vunja, kwa sababu niwaelezee tu wazi kitu alichokifanya Vunja dhidi yangu, amenifanyia makosa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu, nyinyi ni mashahidi, ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mpamba maua sana yeye, kila sehemu tunakwenda na vitu kama hivyo, lakini kuna mistake ameifanya, amenidhalilisha baada ya tunaongea biashara ambayo ni tofauti kabisa na yeye ndo ameileta kwangu kwamba bana Baba Levo tuna tamasha Mbeya, tutakuwa na Rayvanny na bla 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 bla, au sio bana? Lakini tukakubaliana naye mpaka atanilipaje na kitu kama hivyo. Wakati nafuatilia advance payment yangu, akampa simu mwanamke, na huyo mwanamke akaanza kunijibu majibu ambayo sio sahihi. Na huyo mwanamke mimi sinaga vya kuficha white wala nini. Mwanamke wenyewe ni Tira wa Clouds, sijui anafanya kazi Clouds, sio siku hizi, sijui kama ushamfukuza, sijui. Lakini akaanza kunijibu majibu ambayo kusema kweli hayakuwa sahihi. Sasa mimi nilikuwa nataka nimuoneshe Fred Vunjabei kwamba sio kwamba ajione kwamba labda yeye ni mkubwa sana hawezi kuparamia. Sisi tunaparamia yoyote ambaye anatuparamia sisi, anatutaka kudhalilisha, tunaweza kumpanda vile vile, au sio bana? That why nimemuonesha wazi kwamba hatutaki dharau. Yeye mwenyewe ndo ameletea biashara na yeye mwenyewe ndo anakuja tena kunidhalilisha kwa kumpa simu mwanamke na kuanza kunijibu majibu ambayo kusema kweli ni ya udhalilishaji kwangu mimi nilivyoyaona kwa kutumia simu ya Fred Vunjabei. Sasa hiyo ni kunidhalilisha au ni kuona kama Baba Levo amekuwa mdogo sana? Angalia leo hii na sign deal na Magic ya Builders wanaleta more than milioni 70 kwa ajili ya kusupport game yangu, kwa ajili ya kusupport kipaji changu. Lakini yeye anatupaga, mtu anakupa $100 unamsifia masata matatu kwa $100, au sio bwana? Sasa so that's why mimi niwaambieni tu wazi, sikufurahishwa na kile alichokifanya, lakini nitaka kumuonyesha kwamba sio kwamba yeye ni giant kiasi hicho, kana kwamba hawezi kupanda wale machawa wake wote. Aristotle alikuja mpaka DM kwangu, Baba Levo bana, basi basi basi, kwa sababu ni Mkongomani. Sasa Wakongo sio tukaamua tukampelekea na nili watu wa migration ili waweze arudi nyumbani, maana tufanyia vurugu kwenye nchi yetu, au sio bana? Alikuja DM na akibisha nitaonesha screenshot ninazo, au sio bana? Alikuja DM kwa ajili ya kuonesha kama bana nimesurrender ndugu yangu, na mimi nikaamua kumwacha aendelee na maisha yake, au sio bana? Kwa sababu hakuna chawa yoyote anaweza kuniweza, kwa sababu mimi ndo Pro Max, mimi ndo mwenyewe, au sio bana? Niko karibu na Diamond Platnumz, that watu tunapata deal kama hivi. Wao vijana wenzangu wananiamini, wananipush, tunaenda mbele. That is
Maneno matatu ambayo alikuandikia Aristotle baada ya kuomba msamaha.
Aristotle alisema Baba Levo, kwa kweli umeniweza ndugu yangu. Akatuma mikono, amenyanyua namna hii. Sasa mtu akishanyanyua mikono, kwa sisi wa Kristo tunasema bwana family life. So that is
Swali lingine nyuma.
Baba Levo,
Nyuma.
yeah.
sorry. Kwa nini ulipeleka hivyo vitu kwenye mitandao ya kijamii na kwa nini usije mface labda Fred Vunjabei mkazungumza personal?
Kwa sababu yeye hakunifesi wakati ananishambulia, alitumia mwanamke na mimi ikabidi nitumie mwanamke wangu ambaye ndio mitandao ya kijamii.
Swali lingine.
Yeah.
Kwanza tutoe hongera kwako Baba Levo kwa kupata mtoto, lakini moja kati ya malalamiko makubwa ambayo yametokea, watu wengi wamelalamika, ni swala lako la kusema kwamba Vunja na Misa watazaa mtoto mbwa.
Yes.
Hukumtaja Hamisa Mobeto wala hukumtaja wewe, umesema Misa na umesema Vunja.
Navunja.
Kwa hujataja jina la mtu, lakini watu tu kumention kwamba utazaa mtoto mbwa imeumiza watu wengi, hasa wakina mama.
Yes. Yeah.
Na wewe ni baba sasa hivi umepata mtoto mwingine, hii imekaaje kwako?
Sasa kama hao Vunja na Misa ni mbwa, watazaa nini? Watazaa nyoka? Kwa sababu unajua umeshasema kama sikumtaja mtu jina lake. Sasa unaweza kuta labda nina mbwa wangu mmoja anaitwa Vunja, mwingine anaitwa Misa. Sasa watazaa nini? Watazaa tembo? Hawawezi kuzaa konde.
Na mwisho.
Masaa 8 yaliyopita Baba Levo ameposti video ya Anjella akiwa ana perform nyimbo ya Zuchu, Sukari, na ukasema kwamba huitaki sukari ya Anjella. Kwa nini?
Kisema ukweli niseme wazi, Anjella ni mwanamuziki mzuri wa Konde Gang na nashukuru kwa namna walivyomsupport. Lakini kwa ile sukari kwa kweli ameimba vibaya, na sisi hatuwezi kuficha eti mtu aimbe vya hovyo eti tunasema eti kama ameimba vizuri sana. Sisi sio wehu, au sio? Sisi tumekaa kwenye hii game kwa muda mrefu. Ile sukari kwa kweli, kwa namna alivyoimba sio sukari, labda ameimba chumvi. Kwa kweli ameimba vibaya.
Haya. Tumalize.
Yes, tunamaliza. Na ruhusu maswali matatu ya mwisho ili msije mkatoka kwenye white scheme, na wajua nyinyi. Mkatoka huku mkaenda Baba Levo hivi na hivi na hivi amjibu, lakini all in all Bango litasoma nyuma.
La kwanza ile hapa.
Sawa bwana, mimi nataka kujua.
Subiri, subiri. Wakati unazungumzia La kwanza utapata, la pili tutamalizia hapa.
Ngoja ngoja. Sawa.
Haya, twende huyu.
La kwangu siku Baba Levo.
Wakati unazungumzia issue ya product Baba Levo, umetaja kuwa utaenda kuskimu nyumba ya Mwijaku na umepiga vibomu kama kwa kina Shilole kwa sababu gani?
Yeah. Ni unapopata nafasi kama hivi ya kupata white skin wall ambao kwa mimi naona ni the best. Kwa nini ndugu zako wapate muhaho wa fungus kwenye manyumba yao? Also, mimi nazijua nyumba zetu ambazo tunatoka. That's why na mimi mwenyewe nishachukua nimeenda kupaka kwangu kutoa kwanza fungus, kwa sababu kawaida ya fungus ukiiacha tu kidogo inashambulia mpaka nguo. Zile nguo ambazo zimeegemea ukuta, ukija kuzigeuza hivi suti imeisha. Sika suti kama hii ya da suti wako wapi jamani? Pia wamenipa ofa jamani kwamba kila sehemu nitakapokuwa nakwenda nitakuwa navaa suti zao. Angalieni jinsi Mungu anavyonifungulia riziki jamani. Wakina Linux wanazidi kunishusha, Mungu ananipandisha.
Kwa kuna swali kule.
Mimi nauliza kwa Magic Builders.
Uliza, uliza.
Yes.
Boss, mlivutiwa nini na Baba Levo au kwa sababu anatumia AKA ya fundi majengo, na kama fundi majengo pia hiyo qualification ya Baba Levo unayo?
Ni fundi manyumba. Eh?
Hiyo ya fundi majengo.
Fundi manyumba.
Moja ya kitu kikubwa ambacho sisi tumevutika na Baba Levo hasa kwa kusapoti tasnia ya sanaa nchini na kuona influence yake katika watu, uwezo wake wa kujieleza na watu wanaomfuata. Ni mtu mwenye heshima zake kwa sasa.
Yeah.
Ndio maana tumeamua kumchagua Baba Levo kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa yupo katika nafasi nzuri sana hasa katika social network platforms. Hiyo ndio sababu kubwa tuliomchagua Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuitangaza.
Yes.
Bwana, hiyo fundi majengo hebu.
Fundi manyumba, mimi nikwambie tu wazi, mimi katika maisha yangu nimefanya kazi nyingi sana za kuhangaika. Nikwambie tu wazi. Nikwambie tu wazi. Sione sasa hivi wanazungumzia mambo haya mapya, si vitu gani gani. Mimi nimehangaika sana. Mimi nimeenda paka jeshini. Nimejaribu jeshi, nimefanya mara ya kwanza kufungua bunduki na kuifunga ni mwaka 2001 nikiwa niko Dodoma Iumwa. Au sio bwana, kwenye kambi ya jeshi. So nimeshahangaika kwa kila aina. Nimekuwa fundi magari. Au sio bwana, wakanipiga sana kuangushwa springi na kila kitu, nikaona hii kazi itanitoa roho hii. Au sio bwana, tumekuwa kujenga manyumba, unabebeshwa tofali zito, unaenda jamaa anakuambia panda nao, unapanda nao kwenye ngazi. So nimefanya kila kazi, kuponda zege na kila kitu. That why au sio bwana, nikaamua kujiita fundi manyumba, lakini pia ni fundi wa manyumba, ma studio. Ukinipeleka kwenye studio yoyote, au sio bwana, nyumba yoyote na vivuruga. That why niko Wasafi FM, au sio bwana, na mnaona moto unawaka kwenye mgahawa pale. Mshahara juzi nimeambiwa kama wameniongezea tena na mshahara, unasema ishara. Wakati watu wanasema afukuzwe, afukuzwe. Diamond anasema Baba Levo. Tena niwaambieni wazi, hili nilikuwa nimelisahau hili. Au sio bwana? Moja kati ya vitu ambavyo Diamond ananionyesha wazi kabisa kwamba hana lengo baya na mimi ni pamoja na kupush kama hao wanakuja Magic Builders kusema Baba Levo, hakikisha unafanya nao kazi vizuri, hakikisha unapush bidhaa yao kwa nguvu yote, hakikisha unafanya kutokana na nguvu ambayo ya fedha uliokuwekea unafanya mara tatu yake. Sasa kama ni mtu angekuwa hataki au anataka kukufukuza, asingekuwa anakuletea madili. Anakuletea madili niwe tajiri, yani anitengeneze niwe tajiri ndio apambane na mimi nikiwa tajiri. Sasa ningemaliza hapa hapa nikiwa sina lolote, sina mia. Kutuacheni. Na yeye anaona zile wakina Kalima Story na nani Subuchui ni Mwijaku, nani wale wanavyoandikaga pale eti. Yaani hii kama unamshambulia huyu na Diamond utakuja kumshambulia, anasema Baba Levo hii wanaandika kwa chuki, lengo ni chukie, nikufukuze, usionekane Wasafi tena. Lakini kwa sababu mimi ni mtaalamu najua wanajifikirisha. Sawa, na kuongezea mshahara. Kwa katika hela yangu nilikuwa napokea, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeongezewa ka 500,000. 500,000 ni hela nyingi sana. Ukisikia ongezeko la mshahara 500,000, kwa mshahara ukisikia walimu wameongezewa 500,000.
Kwa jumla unapokea shilingi ngapi jumla?
Nini?
Jumla unapokea shilingi ngapi sasa?
Akiusema kweli katika vitu ambavyo sasa ndio siwezi kusema kwa sababu hajaniruhusu Diamond.
Mbona hiyo umesema? Ah, tutajie jina la mtoto wako basi.
Mtoto wangu nilikuwa nataka nimuite mtoto wangu, angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz.
Tifa.
Sawa. Hakuna namna, haepukiki jamani, ni mtu ambaye aliniletea madili ambayo sijawahi kuyashika. Angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz au sio bwana? Lakini kwa bahati nzuri tumepata binti, au sio bwana? Sasa kwa sababu Diamond ni madini, itabidi nibadilishe, nitafute dini lingine ambalo litaendana na Diamond. Tumuite dini gani?
Ruby.
Basi ataitwa Ruby. Mungu ataitwa.
La mwisho, la mwisho, la
All in all,
Baba Levo, ulipata
mwisho.
I'm happy.
nafasi ya kuangalia show ya jana ambayo ilifanywa Konde Gang kwa mambo Harmonize alikuwa anamtambulisha Anjella. Ulipata wasaa?
Nimepata wasaa, nimeangalia na nimpongeze Harmonize, aliandaa vizuri sana.
Unaizungumziaje labda?
Show ilikuwa nzuri sana. Lakini ajaribu kumtengeneza msanii wake wa kike asiwe amepooza. Kwanza ukimwangalia ni kama amepooza. Unajua na sisi tunajuaga pooza waga ni embe peke yake. Amepooza sana, so amchangamshe na pia asimruhusu kuimba cover kama vile ambazo anaimba katika njia ambayo sisi ambao tunasikiliza tunaona mbona hii sio sukari tena, ni shubiri.
Baba Levo.
All in all, I'm happy.
La mwisho, la mwisho.
Baba Levo, na swali la mwisho.
I'm happy. Sasa ndo mtatuharibia biashara.
Ikitokea
La mwisho Baba Levo.
La mwisho.
Baba Levo, ikitokea.
Kwanza naomba nikuambie hongera kwa kupata ubalozi ambao karibia kila msanii angalitamani kuupata.
Yes.
Hongera sana. Lakini nina swali moja ambalo nataka niweke kwenye upande wa vitu viwili. Cha kwanza, tunafahamu ya kwamba Rayvanny amekuja na recording label ambayo nadhani unaifahamu kwa sababu upo naye karibu.
Yeah.
Kwenye ukarabati wa ofisi yake ulikuwa tayari umeshaingia na mazungumzo na hii na hii imefanya kitu chochote pale labda? La kwanza usilijibu. La pili, ningalitamani kufahamu kitu kimoja. Una ukaribu mzuri sana na Rayvanny, lakini pia unawafahamu wasanii wengine ambao wanafanya vizuri na hata waliotoka kwenye recording label ya Wasafi.
Yeah.
Kuna tetesi nyingi ambazo zinasema kuwa Rayvanny sasa hivi ni msanii ambaye ametengenezwa kwa ajili ya kumshusha Harmonize, lakini wewe unafahamu vizuri kwa sababu Rayvanny unamfahamu. Je, kiwango cha Rayvanny na kiwango cha Harmonize unakizungumza vipi? Lakini vipi kuhusiana na recording label mpya ambayo ameifungua right now?
Kwanza ni kweli Rayvanny amefanya marekebisho ya ile nyumba ambayo alikuwa anaifanya, na sisi tuna chumba chetu mle ndani, kwa sababu huku nje alikuwa tayari ameshafanya kwenye maukuta na nini, lakini kuna chumba ambacho kipo mle ndani. Sisi tumetumia puti yetu kumuonesha, kwa sababu Rayvanny anajua anajenga gorofa karibia tatu. Siwezi kusema ni wapi kwa sababu I know it. Anajenga nyumba yake. Kwa hiyo tumemuonesha kile chumba cha mfano ili aone nguvu ya white skim wall put chumbani, aone kama namna ambayo inaweza kupambana na unyevunyevu. Hata YC unaweza kama mtu akahisi kama unyevunyevu unatengenezwa tu na nani, na mvua au na upepo. Hata AC inaweza ikatengeneza unyevunyevu ndani na ukuta ukaharibika. Kwa ili tuweze kupata deal ya kuweza kupaka white skim wall put katika gorofa zake tatu ambazo anazijenga. Na leo unakuwa ni moga moga sana. Siku nyingine nitakuja kutaja paka ni wapi. Kwa sababu una mtu unajenga vitu unaogopa nini? Wanaogopaga nini hawa kutaja vitu sema wanavyofanya? Lakini kuhusiana na swala la kumshusha Harmonize, niwaambie tu wazi, Rayvanny ana kipaji kikubwa sana kumzidi hata Diamond Platnumz. Hiyo iwe wazi tu kabisa. Uwezo wa Rayvanny ni mkubwa sana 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 sana. Ana uwezo wa kubadilika, ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo viko tofauti kabisa. Umeona bana? So Harmonize peke yake, kwa sababu yule dogo hawezekaniki. Umeelewa vizuri? Hawezekaniki. Na mimi kama shabiki wake namba moja au kama chawa wa Diamond Platnumz, tuna furaha sana. Tuna furaha sana kuwa na msanii mwenye kipaji ambaye tuko naye ndani ya kampuni ya WCB. Mimi kwangu mimi hiyo ni furaha kubwa sana. Na kuna kitu watu huwa hawajui. Unajua mtu kuwa na kipaji kikubwa, kuna utofauti wa Diamond huwa ananiambia kila siku, anasema kuna utofauti wa mtu kuimba mziki mzuri na mtu kuimba hit. Unajua kuna mziki mzuri na hit. Diamond Platnumz anaimba hit. Sawa? Kuna wasanii wanaimba mziki mzuri lakini haviendi kokote. Diamond anakuja kanyaga, zile ni hit. Na ndio formula ambayo hayuko ananipa sasa hivi. Jamani mwaka huu. Ole ni olu jamani, wiki ijayo na waita tena. Kuna shughuli nyingine tena. Au sio bana? Tulisema ni balozi ziko 9. Sawa? Next week tunaitana tena.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na Zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.